Services. Naitwa Jeremia. Hii ni Parts and Services. Twende katika season mpya kabisa ambayo itakupa wewe elimu juu ya magari. Mimi kazi yangu ni kutoa elimu juu ya magari. Unachotakiwa kufanya, subscribe katika YouTube channel yetu, hapo utapata elimu kila siku. This is Parts and Services. Twenzetu workshop. Sasa bwana, hapa ndo workshop kwetu. Hapa kuna magari aina nyingi sana, lakini najua haya magari yote ni challenge kwa wateja ama challenge kwa watumiaji, na ni matatizo mengi sana. Lakini kati ya matatizo yaliyopo hapa kuna matatizo yanaweza yakawa solved kwa kuweza kutambua tu, yaani kwa kuweza kufahamu, yaani ule ufahamu utasababisha wewe uweze kutatua yale matatizo. Parts and Services, leo tuzungumzie nini kati ya haya matatizo yote ya magari? Let me choose. Ngoja tuchague kuhusiana na BMW. Unafahamu kama BMW, baadhi ya aina za BMW hazitumii dipstick. Je, unafahamu ni jinsi gani unaweza kujua oil ipo level ama haiko level? Na inakuwaje mpaka unaweza kutambua kama oil iko level ama haiko level bila kutumia dipstick? Twenzetu.
It's the kids, baby. It's the kids, baby.
Kama nilivyosema hapo awali, kuna aina nyingi sana za BMW, lakini leo tuzungumzie aina ya 3 series ama 318. Katika 3 series ziko aina nyingi pia, lakini kwa ambazo zinafahamika sana ni model mbili, model hii na model ya nyuma yake. Model hii inaitwa E90 na model ya nyuma yake inaitwa E46. Utumiaji wake ni mrahisi sana. Unaweza kufahamu namna gani ya kuangalia oil ama kucheck oil level hata kama wewe sio fundi. Manufaa ya kuweza kujua namna ya kutazama oil level ni kwamba utakuwa tayari wewe kujua kabla haijawa tatizo. Kama inapungua kabla haijaharibika injini yako, utakuwa umeshajua kwamba oil hii imeshapungua. Na uzuri wa gari hizi bwana, ikifika service due yenyewe itakupa taarifa kama umefanya setting baada ya service. Umeelewa? Sio itakupa taarifa bila wewe kufanya setting ama fundi wako kufanya setting. Unapofanya service unafanya setting ama oil reset, alafu itakupa yenyewe taarifa. Ila leo hatuzungumzii oil reset, leo tuzungumzie namna kuangalia oil level. Subscribe YouTube channel yetu hapo chini, kila siku tutakuwa tunawapa elimu kupitia Parts and Services na mimi Jeremia. Hapa niko ndani ya BMW 3 Series. Hii 3 Series ni model ya E90. Siwezi sema new model, lakini ni E90 model kwa sababu zipo new model nyingi sana. Namna kuweza kuangalia oil, unaweza kutambua bila kuangalia dipstick kwa kucheki dashboard yako. Cha kwanza unawasha gari. Baada ya kuwasha gari, kuna setting ambazo ziko katika button za handle ya upande wa kushoto. Setting hizo zimeandikwa tofauti tofauti. Kwa hiyo cha kwanza ni kuscroll up. Kuna button ya kubonyeza na kuna button ya kupandisha juu. Kama unavyoona hapa, unapandisha juu moja, unapandisha juu mbili, unapandisha tatu, mpaka pale ambapo utaona ukipandisha juu mpaka pale utakapoona sign ya oil. Ukishaona sign ya oil, utabonyeza katika button iliyoandikwa BC. Kutakuwa na level ambayo itakuonesha oil yako iko katika level gani. Hapa mwanzoni ni minimum, hapa ni maximum. Hapa haitakiwi kuwa chini ya minimum na haitakiwi kuwa zaidi ya maximum. Kwa hiyo hapa inaonekana gari yetu imepungua kidogo oil. Mara nyingi ukipaki gari ama unapopaki gari yako au asubuhi unapowasha gari, sio rahisi kuweza kuonesha oil level. Kwa nini? Mfumo wa kuweza kuangalia oil kupitia katika dashboard ya gari yako ni mfumo ambao unategemeana na sensor ambayo imefungwa katika oil pan.
Oil pan kule chini katika sehemu ambapo unaweka oil, kuna sehemu ambapo kuna sensor ambayo maalum inaitwa oil level sensor. Kazi yake ni kupima kiwango cha oil. Sasa mara nyingi kabla gari haijawaka na haijawa warm kidogo, yani haijawa ya vuguvugu, huwa ni ngumu sana kuweza kutoa signal ya kukuonesha kwamba oil ile imeweza kuwa level gani. Yani huwa inasoma pale ambapo inaanza kuwa warm kidogo. Kuna jambo dogo sana ambalo watu wanalipuuzia sana pale ambapo upo katika barabara. Kwa mfano uko katika barabara unatokea upande mmoja kwenda upande wa pili na unataka kukunja kona. Unaposimama kwa ajili ya kusubiri gari za kule zipite za upande wa pili, hakikisha tairi zako zinanyooka kwenda mbele, kwa sababu kuna madhara pale ambapo tairi zako umeshazikunja kona wakati hujakata kona. Kwa nini kuna madhara? Kwa sababu mtu anayekuja nyuma yako aidha hajakuona kama umesimama akakugonga, gari yako moja kwa moja itakata kona na itagongwa na ile ambayo inakuja katika ule upande wake. Kwa hiyo hakikisha tairi zinanyoka. Kwa hata yule wa nyuma kama akikosea au breki zimefeli au hajakuona akagonga gari yako kwa nyuma, gari yako itaenda mbele na utaweza kuokoa ajali. Okoa maisha yako kupitia Parts and Services na mimi Jerry Spare. Parts and Services na mimi Jerry Spare ama Jeremia.
Jibebebebe, asa jibebebebe, embu jibebebebe, sio jibebebe, oya jibe.
Leo tulikuwa tunazungumzia namna ya kuangalia oil level katika BMW 3 Series. 3 Series model inaitwa E90. Namna hii ya kuangalia oil level katika BMW pia inatumika katika baadhi ya BMW, sio BMW zote. Kuna nyingine BMW zinatumia dipstick kama kawaida, lakini hii ni E90 3 Series ambayo unaweza kaangalia kupitia dashboard ya gari yako. Pia kuna gari nyingine pia kama Mercedes Benz, kuna options za kuweza kuangalia oil level kupitia dashboard yako. Endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu, tutawapa elimu kila siku kuhusiana na vitu mbalimbali katika gari yako. Utakapoweza kufahamu, utaweza kuokoa gharama nyingi sana. Watu wengi wanaharibu gari zao kwa kutokujua kiwango cha oil katika engine yao na kupelekea engine kuharibika. Parts and Services.